Kana ndani mwako Upendo.
Upendo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nataka tufanye tu kitu moja. Tuingie kwa maombi tukitumia andiko moja. Mathayo 6:9. Mathayo 6:9.
T.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema hivi: Baba yetu uliye juu mbinguni, na jina lako litukuzwe, ufalme wako uje hapa duniani.
Swe. Duni.
Bwana Yesu asifiwe.
Mapenzi.
Nataka tukaweze kuitisha ufalme wa Mungu sasa ushuke hapa hapa. Wakati ufalme unashuka, hata magonjwa ambayo unasikia hapa yanaondoka.
Ina. Amen.
Wakati ufalme wa Bwana unashuka, zile sifa kamili, zile alama kamili za Mkristo zitaonekana ndani mwako.
Yeah. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Wakati ufalme wa Bwana unashuka, zile shahidi tatu zinaonekana katika maisha yako.
Yeah. Kabisa.
Nashangaa na Mkristo ambaye amejazwa hata na Roho Mtakatifu, lakini bado analaaniwa tu, damu ya ukoo bado inamfuata tu. Haleluya.
You are father.
Nashangaa sana mtu kama huyo. Nataka tukaweze kuitisha ufalme. Acha nikueleze, huenda hujaelewa vizuri.
Eleza tena.
Kuna muungano wa mataifa wanajiita United Nations ama UN. Let me tell you, wakati wale watu wako na project mahali, wanakujenga na kila kitu, kila kitu, kila kitu. Wanapofika hapa kwa ajili ya kujenga kitu hapa, wanakuja na kila kitu.
Any material.
Kitu ambacho watatumia chenu ni ardhi.
Peke yake tu.
Lakini angalia, wanapoenda mazingira haya yanakuwa yamebadilika yote.
Yeah, atmosphere.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali wanatoka kila muda anasema kwamba UN walikuja na project fulani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini nataka ukaweze kuangalia kiundani. Katika dunia tuko na ufalme. Katika taifa la Kenya tuko na mfalme ambaye analinda taifa hili. Anapokuja mahali anakuja na full package.
Yeah, full.
Full package.
Hata before.
Anakuja na waziri wote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anapokuja akiona kuna kitu ambacho haiendi vizuri, anaifanikisha ikaweze kutimia.
Yeah.
Lakini kitu ambacho inanifurahisha na ufalme mbinguni ni moja. Wanapokuja, anaposhuka, ufalme wa Mungu unaposhuka, hakuna mtu yeyote ambaye ana uwezo kuihonga.
Hakuna.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hakuna.
Haifanyi kazi kwa mapendeleo. Haangalia kwamba wacha nifanyie huyu dada kwa sababu aniimbe vizuri, ama wacha nifanyie huyu ndio kwa sababu yeye kila wakati Jumapili anaingia mapema.
Hakuna.
Hafanyi hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anafanya jinsi yeye mwenyewe amependezwa. Haleluya.
Let your will be done.
Tunataka tuitishe ufalme wa Mungu uje.
Yeah.
Unapokuja, mapenzi yake sasa yanatendeka katika maisha yetu.
Yeah. Yeah. Amen.
Wakati anaposhuka, ikiwa ni haja ya kazi, Bwana anajibu, kwa sababu ufalme umeshuka na full package, full package.
Yeah. Whoa. Yeah. Okay. Kazi.
Bwana Yesu asifiwe.
No.
Anayeitisha kazi anapokea, anayeitisha uponyaji anapokea.
Amen.
Yule mtoto ambaye analia kwamba ni mgonjwa, inatakikana wakati ufalme unashuka, pokea uponyaji mchana wa leo.
Yeah. Automatic. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa ni amani imekosekana, wacha amani ikaweze kupatikana, kwa sababu ule ufalme uko na nguvu.
Automatic. Amen. Amen.
Ufalme ambao tunaitisha ni ufalme ulioko juu ya falme zote za dunia.
Zaidi ya kansa.
Ni ufalme ambao hujawahi shindwa.
Amen.
Tupatane na mtu kwa dakika moja tu, nielewe tu vizuri.
Hallelujah.
Kitu ambacho kinanifurahisha ni moja. Utakaponielewa hautaningoje nikwambie ingia katika maombi. Utakuwa unajipata tu katika maombi peke yako tu.
Whoa.
Bwana Yesu asifiwe. Utaingia tu katika maombi kwa sababu tumeitisha ufalme wa aliye juu. Anaposhuka hata shahidi zake zote wanakaa pale. Ufalme unapokuja, Kristo Yesu mwenyewe akiwa na Roho Mtakatifu, Mungu Baba akiwa ameshuka, anakuja kutenda mapenzi yake katika maisha yetu.
Whoa, yeah. Kingdom come. Yeah. Yes. Unastahili Bwana.
Ninainua jina lako Yesu.
Unaweza Bwana.
Asante kwa maana unaweza.
Pendo, nataka ukaweze kufungua kinywa chako, uambie Bwana akaweze kwa ajili ya ufalme wake ukaweze kukuja, ufalme wa Bwana ukaweze kushuka. Wakati ule ufalme unashuka, mapenzi yake yanatendeka. Wakati ufalme unashuka, magonjwa yanatoweka. Wakati ufalme unashuka, oh, tunafunguliwa katika laana.
Yes. Yes.
Wakati ufalme unashuka, ule ufalme inatuweka huru.
Yes.
Hakuna mwingine kama wewe Yesu.
Wewe Yesu.
Bwana, mchana wa leo Yesu, tunaitisha ufalme wako Baba, tunaitisha ufalme wako, ufalme ulio na uweza.
Bwana Yesu. Unaweza. Baba.